Kwa sababu katika kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam ndipo tunapompenda zaidi na kuwa na shauku juu yake alayhi salatu wasalam. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema katika suala la kutanguliza priorities katika maisha yetu, Allah subhanahu wa ta'ala asema qul, sema in kana abaukum, kama ikiwa baba zenu, wa abnaukum, na watoto wenu, wa ikhwanukum, na ndugu zenu, wa azwajukum, na wake zenu au waume zenu, wa ashiratukum, pamoja na familia zenu, wa amwalun iqtaraftumuha, na mali ambazo kwamba mmezichuma, wa tijaratun takhshawna kasadaha, na biashara ambazo kwamba mwahofia kufilisika kwake au kufeli kwake, wa masakinu tardawnaha, na nyumba hizo ambazo kwamba mwazipenda na kuziridhia, ahabba ilaykum min Allahi wa rasulih, kama hizi zote kwenu nyinyi mwazipenda zaidi kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, wa jihadin fi sabili, na kupambana katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, fatarabbasu, basi subirini, hata yati Allahu biamri, mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala alete amri yake au jambo lake. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, na Allah Subhanahu wa Ta'ala hawaongozi watu ambao kwamba ni madhalim. Yani kwetu sisi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake na Uislamu, kisha mengine yafuata. Priorities kwa Muislamu huwa zaenda kwa njia hiyo.